Katika hafla hii akiwa na makamu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhan Madabida.
Wangapi wamemkubali Dr. Magufuli?
Hapa ni Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam, utambulisho wa mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli, ambaye ni majuzi tu siku mbili zilizopita alitangazwa rasmi kupeperusha bendera.
Hatujaja kuomba kura bado, nauliza wangapi wamemkubali? Sasa mliomkubali tarehe 22 mpaka 31 mwezi huu, nendeni mkajiandikishe kwa wingi ili tumpigie kura Dr.
Huyo ni Nape Nnauye.
John Pombe Magufuli. Daftari likija, kila mmoja ajitokeze aende akajiandikishe. Hata ukimpenda vipi, kama hujajiandikisha haitatusaidia. Tumeelewana Dar es Salaam? Tumeelewana? Tunawashukuru sana, asanteni sana. Sasa tumruhusu aondoke kwenye viwanja hivi. Dar es Salaam nimewapenda sana, mmetikisa. Mwa.
Masunu, jazi lako hili tena, mwenezi wa wilaya ya TMK wanaume.
CCM oye!
Pema na ili jambo akiwa amelirejelea mara tatu kuelezea kwamba hizi si kampeni za mapema, ni utambulisho tu. Nazungumza na meya wa jiji la Dar es Salaam Masaburi na viongozi wengine ambao wamekusanyika hapa katika kumpokea, wakati burudani ikiendelea katika viwanja vya Mbagala Zakhem ambako umati mkubwa kwa hakika umejitokeza vilivyo kumpokea na akitambulishwa mgombea huyo. Namuona meya wa Ilala Jerry Silaa, mstahiki ndo sahihi zaidi, akiwa pale, ndo wana Dar es Salaam wenyewe hawa, na umesikia maneno na majigambo ya hapa na pale, na ndivyo zilivyo shughuli hizi za kisiasa, zinahitaji uchangamfu wa kiwango cha juu, na utaratibu sasa unafanywa. Mwana mwenyekiti Madabida, mwenyekiti wa jiji la Dar es Salaam, gari lenyewe, hiyo ndio bendera yenyewe ambayo Daktari Magufuli atakuwa akibeba. Unaona kabisa kwamba ni gari la rangi hiyo ya kijani, inaonyesha kwamba safari ndo inaanza katika kutafuta uungwaji mkono wa Watanzania wote sasa, na anajua kwamba hajaaga vizuri, basi ni wakati mzuri wa kuaga na mkono, na ijulikane tu kwamba mkono huo utaamshwa sana mwaka huu mpaka pale ambapo atafanikiwa akijaliwa na kuweza kushawishi kura za kutosha au uungwaji mkono wa kutosha kuelekea kule Magogoni. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuamsha mkono vya kutosha, na magari haya wakati mwingine ile paa ufumuliwa au ufunguliwa, na hili tuliona wakati anafika hapa viwanja vya Mbagala Zakhem limefunguliwa mara kadhaa kupata nafasi ya kusalimia, manake anasema shughuli ni watu na wanasiasa wanahitaji watu, ni kama mwanadamu anavyohitaji hewa safi ya oxygen ili uweze kukusanya watu wa kutosha. Ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda, mgombea mwenza, naye anaaga vizuri, manake wanajua bayana kwamba bado atahitaji pengine kurejelea hapa wakati mwingine, wakati ule utakapowadia kwa ajili ya kuomba kura sasa, pale ambapo taratibu zitakuwa zimeruhusiwa rasmi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya kupitishwa kuwa wagombea rasmi, watarudi hapa na tujue utaratibu huo utaanza mwishoni mwa mwezi Agosti tarehe 22 hivi, kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili mshikio pirika pirika za kuzunguka huko na huko maelfu ya kilomita kwa ajili ya kuweza kushawishi na kupata uungwaji mkono kabla ya siku ya kutumbukiza karatasi ndani ya sanduku la kupiga kura tarehe 25 ya mwezi Oktoba mwaka huu. Na ndio maana hapa umesikia hata katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye akisisitiza juu ya umuhimu wa kujiandikisha pale utaratibu huu utakapofika. Baadaye zoezi hilo limeahirishwa mara kadhaa Dar es Salaam na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mashine zile au mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama BVR, kwamba unaweza ukawa na bashasha na shamla shamla zote hizi, lakini kama hukujiandikisha hayo yote yatakuwa ni kazi bure au ni sawa sawa na kutwanga maji.
kwenye kinu. Shughuli hii ya mwisho mwisho hapa katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem, unaona hata mzee wa makamo, lakini unaona uso wa bashasha akiwa amemuona mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli, burudani zikiendelea, na ni mwanzo tu huu kuelekea katika harakati hizo za kuelekea katika uchaguzi huo wa mwezi Oktoba. Msafara unaondoka, na hii ni Azam TV ambayo imekuwa ikikuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam, ambalo ni jimbo jipya pia la uchaguzi na bila shaka litakuwa na mbunge wake ifikapo Oktoba. Kwa niaba ya wote ambao tumekuwa nao hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, naitwa Florian Kaijage na nikurejeshe studio zetu pale Tabata hapa jijini Dar es Salaam, kwako Zainabu Chondo.
Shukran sana.